Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mapokezi makubwa yaliyoonyeshwa na watu wa Mungu ni dalili za upendo mkuu unaomrudishia Mwenyezi Mungu na kwa watu wote wa Mungu ili kukoleza imani, majadiliano ya kidini na kiekumene, na kwamba kimsingi Kardinali Protasi Rugambwa ni matunda ya Jimbo Kuu la Tabora. Katika mahubiri yake, Kardinali Protasi Rugambwa alikazia kuhusu uaminifu na utii kwa Mungu, uvumilivu wa Mungu kwetu sisi wanadamu, na kwamba uvumilivu wa Mungu una kikomo. Mwadhama Kardinali Protasi Rugambwa ni kati ya makardinali 21 walioteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya tarehe 9 Julai 2023 na kusimikwa rasmi Septemba 30, 2023 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Oktoba 4 mwaka 2023, Baba Mtakatifu Francisco akishirikiana na makardinali wapya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kama sehemu ya ufunguzi wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume, na yanahudhuriwa na wajumbe 464 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Oktoba 6, Kardinali Protasi Rugambwa alilakiwa na watu wa Mungu nchini Tanzania wakiongozwa na Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Askofu Mkuu Gervas John Mwakyolile Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, pamoja na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kardinali Protasi Rugambwa aliwapatia watu wa Mungu baraka zake za kardinali waamini waliohudhuria hafla ya kumpokea pale makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki TEC Kurasini, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dr. Philip Isdor Mpango aliwaongoza Watanzania katika mapokezi ya Kardinali Dr. Philip Mpango katika mapokezi ya Kardinali tarehe 7 Oktoba 2023. Familia ya Mungu Jimbo Kuu la Tabora lilimpokea Kardinali Protasi Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora, na Dominika ya Oktoba 8, 2023 akaadhimisha ibada ya shukurani kwa kuteuliwa na hatimaye kusimikwa kuwa kardinali na hivyo kuandika historia mpya kwa Jimbo Kuu la Tabora kuwa ni kardinali wa tatu kwa kanisa la Tanzania mwenye makao yake Jimbo Kuu la Tabora. Kardinali Protasi Rugambwa amewashukuru watu wote wa Mungu kutoka ndani na nje ya Jimbo Kuu la Tabora kwa sala na matashi mema yaliyomsindikiza tangu siku ile Baba Mtakatifu Francisco alipotangaza nia ya kuwasimika makardinali wapya 21 na hatimaye wale wote waliomsindikiza katika tukio hili kubwa katika historia ya maisha na wito wake, pamoja na watu wote wanaoendelea kumwombea katika majukumu haya mapya. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na tuendelee na habari njema hii ya mapokezi ya Kardinali Protasi Rugambwa. Mapokezi makubwa yaliyoonyeshwa na watu wa Mungu ni dalili za upendo mkuu unaomrudishia Mwenyezi Mungu na kwa watu wote wa Mungu ili kukoleza imani, majadiliano ya kidini na kiekumene, na kwamba kimsingi Kardinali Protasi Rugambwa ni matunda ya Jimbo Kuu la Tabora. Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora, ambaye maaskofu wenzake wanamvulia kofia kwa ubobezi wa historia ya kanisa, amewakumbusha watu wa Mungu waliohudhuria ibada ya misa takatifu kwamba mahali palipoadhimishwa Ibada ya misa takatifu paliitwa Unyenyembe, Tabora, mahali ambapo Septemba 25 mwaka 1960 Askofu Mkuu Marco Mihayo wa Jimbo Kuu la Tabora alipopewa daraja takatifu ya uaskofu na kusimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa kwanza nchini Tanzania na Afrika Mashariki katika ujumla wake. Kardinali Protas Rugambwa ni matunda ya mchakato wa uinjilishaji wa kina. Hili ni tukio la kihistoria lililohudhuriwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ule akiwa waziri mkuu wa Tanganyika. Hili ni tukio ambalo pia lilimkutanisha na Kardinali Laurian Rugambwa, kardinali wa kwanza Tanzania na Afrika katika ujumla wake. Kumbe Kardinali Protas Rugambwa ni matunda ya malezi na makuzi tangu shule ya msingi, seminari ndogo ya Itaga na hatimaye daraja takatifu ya upadre Septemba 2, 1990 wakati wa hija ya kitume ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania. Baada ya miaka 63, uwanja wa Unyenyembe Tabora unashuhudia tena tukio kubwa la kihistoria la Kardinali Protas Rugambwa kuadhimisha ibada ya misa ya shukurani kwa zawadi ya ukardinali. Watu wa Mungu Jimbo Kuu la Tabora wanamshukuru Mungu kwa uweza na nguvu ndani ya maisha ya watu wake, maisha yanayopambwa kwa matukio mbalimbali. Kardinali Protas Rugambwa Dominika ya tarehe 8 Oktoba 2023 ameandika historia mpya kwa Jimbo Kuu la Tabora kwa kuwa na kiti cha ukardinali, changamoto na mwaliko kwa watu wa Mungu ndani na nje ya Jimbo Kuu la Tabora kujenga na kutumisha umoja na ushirika wa Mungu, wa watu wa Mungu. Mapokezi ya kufa mtu ni dalili za upendo na mshikamano wa watu wa Mungu. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, amesema Kardinali Protas Rugambwa ni matunda ya Baraza la Kipapa la Uinjilishaji ambalo Novemba 14, 2022 limeadhimisha jubilei ya miaka 400 tangu kuanzishwa kwake na jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara sanjari na miaka 100 ya daraja takatifu ya upadre nchini Tanzania. Kumbe Kardinali Protas Rugambwa ni matunda ya kazi ya umisionari na uinjilishaji ndani ya kanisa. Itakumbukwa kwamba nembo ya Kardinali Protas Rugambwa inanogeshwa na maneno Euntesi in mundum universum, yaani enendeni ulimwenguni kote. Marko 16 mstari wa 15. Naye Askofu Isaac Rweiza wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania ametumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipamba Dominika ya tarehe 8 Oktoba 2023 kwa ibada ya shukurani kwa kupokelewa kwa ukardinali kwa Kardinali Protas Rugambwa Jimbo Kuu la Tabora. Amempatia pongezi nyingi Kardinali Protas Rugambwa kwa kuteuliwa na hatimaye kusimikwa kuwa ni kardinali na askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora na mshauri wa Baba Mtakatifu. Amempongeza pia Askofu Mkuu Paulo Runangaza Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora kwa wema, maisha na utume wake na kwa baraka ya kumpata Kardinali Protas Rugambwa. Anamwombea utumishi mwema na afya njema pamoja na kuendeleza majadiliano ya kiukumeni ili Kristo Yesu aweze kuinuliwa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikushukuru kwa kusafiri sote katika makala hii fupi kuhusiana na yaliyojiri katika mapokezi ya Kardinali Protas Rugambwa. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asante na kwaheri.